Watumishi zaidi ya 50,000 walipandishwa madaraja.
Mheshimiwa Rais kwa usiku ule wa manane aliweza naye kushiriki na kuchangia shilingi milioni 15 ambayo ya kuweza kuisaidia timu hii ya taifa.
Mama ametutoa mjini sisi wa machinga, wakati ule tulikuwa tunatolewa mjini kwa mabomu.
Makundi mbalimbali wilayani Nyamagana yamepongeza juhudi za serikali katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati ndani ya mwaka mmoja kwenye uongozi wa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan. Wakizungumza kupitia hafla iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya Nyamagana iliyolenga kuzitambua siku 365 za Rais Samia kimaendeleo ndani ya wilaya hiyo.
Sisi kama wananchi wa Nyamagana kujua hii serikali ambayo nyinyi mmeiweka madarakani, tuko wapi, tunafanya nini? Niliamua kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa napata salamu kupitia watu, mtu mmoja mmoja, salamu kupitia waandishi wa habari, wengine wakitaka kujua nini kinaendelea, wengine wakidhani pengine nchi imesimama, pengine na hata wapotoshaji wakisema nchi hakuna kilichopo. Leo nimeona nitumie fursa hii tunapoadhimisha siku 365 ya mwaka mmoja wa rais wetu, niwape taarifa nini kinachoendelea katika wilaya yetu ya Nyamagana, kwa kuzingatia kwamba mna kila sababu na haki ya kujua kinachoendelea, na kwa kuzingatia kwamba shughuli zinazofanyika za serikali nyinyi ni wadau wakubwa, kwa sababu serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendesha kwa kodi zenu.
Makilagi amesema serikali imedhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi wa wilaya ya Nyamagana na taifa kwa ujumla na kuimarisha uchumi wa viwanda ukiwemo utekelezaji wa miradi ya kimkakati kama ujenzi wa soko kuu pamoja na ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi huko Nyegezi ambayo inatajwa kujengwa kwa mabilioni ya fedha zinazotokana na kodi za wananchi.
Kwa stendi ya Nyegezi tumeshafikia kiwango cha 81%. Na kwa upande wa soko kuu tayari ujenzi unaendelea na tumeshafikia kiwango cha 70%. Aidha, kulingana na mkataba wa mkandarasi, mradi wetu yote miwili itagharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 36.6.
Hata hivyo, ameeleza utekelezaji uliofanyika katika ujenzi wa miundombinu ya barabara pasina kusahau ujenzi wa vyumba vya madarasa na mafanikio yaliyopatikana katika huduma mbalimbali ndani ya wilaya Nyamagana kwenye sekta ya afya.
Ndugu zangu wana Mwanza, waandishi wa habari, matatizo ya figo katika nchi yetu ni makubwa, na sisi Mwanza sio kisiwa. Figo zimekuwa zikiondoa Watanzania wengi, na hata kufanya dialysis kwenda kusafisha figo ilikuwa ni changamoto. Mtu akipata tatizo hapa mpaka tumkimbize Muhimbili au aende Bugando, wakati mwingine inashindikana na tunampoteza. Ninayo furaha kuwajulisha sasa tumeshafunga mitambo ya kisasa ya kusafisha figo katika wilaya yetu yenye uwezo wa mashine 4 ambazo zinafanya dialysis bila mashaka yote, na tayari wananchi wa Nyamagana na mkoa wa Mwanza na hata kutoka katika maeneo mbalimbali wameshapata huduma na wameendelea kunufaika. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja, lakini sisi mkoa wa Mwanza na wilaya ya Nyamagana kwa kutuheshimisha, kwa kutuboreshea miundombinu kwetu sisi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini hata ugonjwa wa saratani sasa hivi ni pale pale, mambo yanaishia pale, tukishindikana tunaelekea kule Bugando.
Hafla hii ya kuzitambua siku 365 za Rais Samia kimaendeleo ndani ya wilaya ya Nyamagana imehudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari, viongozi wa vyama vya siasa,
Nitumie fursa hii kumpongeza rais wetu. Kiukweli usimamizi wa miradi umekuwa ni wa kiwango cha juu, umekuwa na weredi mkubwa sana. Wasaidizi wake wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, na niseme kwenye hili hata Chama cha Mapinduzi hatujamwangusha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha fedha zote za umma za Watanzania zinazotolewa na rais wetu mpendwa tumekuwa tukihakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa, na hapa hapakuwa na mchezo wowote, na ndio maana Watanzania wanaona matokeo chanya ya miradi yote inayotekelezwa. Wameona kwenye ujenzi wa madarasa, vituo vya afya, miundombinu na kila sehemu. Usimamizi ni mzuri uliotukuka.
wafanya biashara ndogo ndogo pamoja na makundi mbalimbali ya machinga.
Toka nimeanza umachinga mpaka siku ya leo hatujawahi kuhamishwa bila mabomu.
Sisi umoja wa machinga tumekuwa hatuna shida na watu tunaofanya nao biashara, tumejikuta tukijikita na kuwakaribisha. Mimi kama kiongozi nimependezwa na hili, na ninachoomba juu ya serikali hii, fursa inapotokea au haja yote ile inapotokea, tujaribu kuwa wamoja na tusitengane. Badala yake kile tunachokifanya kiwe ni cha umoja na sio cha kuvurugana vurugana.
Kwa moyo wa dhati kabisa tunapenda kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona kwamba sisi wana Mwanza hasa wa machinga kumbe tunayo fursa ya kupata masoko ama maeneo ya kufanyia kazi. Kwa nafasi hiyo tunapenda kumpongeza sana rais wetu, maana hata tumesikia katika taarifa ya mheshimiwa ya kwamba tayari kuna pesa ambayo imetengwa kwa ajili ya kujenga masoko ya wamachinga.
Aidha, Mheshimiwa Makilagi amezihubiri kazi zote zilizofanywa na Rais Samia katika kipindi cha mwaka mmoja ambazo zimetafsiriwa kupitia hafla hii kama siku 365 za Rais Samia kimaendeleo, huku akitoa wito kwa wananchi kukuza utalii wa ndani.
Lakini tumeshagundua kwa huu mwaka mmoja tu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia, jiwe liitwalo Mwindu Nkima lililopo mpakani mwa kata ya Mahina na Butimba, ambayo lina sura ya mwanamke mrembo, na nawahamasisha mkalione, msije mkachelewa wakaja wageni wakaliona kabla yetu. Ukiliona linatoa kielelezo kwamba Mwanza tuna wanawake wazuri warembo. Lile jiwe. Lakini tumeshagundua kwa huu mwaka mmoja tu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia, jiwe lililobeba eneo maalum la Igoma, jiwe kubwa lililoinamia lenzake na kufanya mfano wa nyumba, na kuna mfuatano wa mawe mengine, na pia kuna kisima cha maji ambacho hakikauki, iwe jua iwe kiangazi iwe masika, kipo tu muda wote, ni kivutio pia.
Majina yangu ni Paul Nenetwa na hii ni Mwanza Digital.